Yaani Kenya tunabebwa kama watoto, tunabebwa tu kama watu ambao waelewi, tunabebwa kama watu ambao hatufahamu.
To.
Yaani mnafikiria, yaani serikali ya Kenya mnafikiria sisi ni wajinga sana. Mtuambie kwamba tia watu watoroka. Sasa mtu anatakimbia namna gani? Watu 12.
Namna gani?
Surely. Alafu DCI inajitokeza inasema ya kwamba watu ambao wataona watu wanatoa zawadi. Zawadi gani? Zawadi bonoko. Sasa serikali ambayo itaanguka ni ya Ruto, kwa sababu ni watu ambao inabeba watu wajinga. Kina Badi waliingia kwa serikali ambayo ina pesa, na wakati walikuwa pale position walikuwa wanapiga kwamba Ruto lipa nani? Lipa walimu. Leo uko katika hiyo treasury ambayo umechaguliwa, hata wewe toa pesa, lipeni walimu pesa. Na nikasikia tena unasema kwamba finance bill ambayo vijana walipinga mnataka kurudisha kwa bunge. Yaani ukiwa pale nje ulikuwa unapinga, umeingia ndani leo unasema kwamba hiyo finance bill ni mzuri. Ninaona watu wanasema kwamba 2027 tunapeleka Ruto anaingia kuongozi. Wacha nikwambie, hii Kenya pasipo pia Wakikuyu hakuna mali.